SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Ndoa zetu. Eti kwa nini Mungu aruhusu migogoro iingie kwenye ndoa yako? Ziko sababu nyingi, lakini hata nikuletee sababu tano tu ninapokwenda kumalizia. Sababu ya kwanza inayomfanya Mungu aruhusu migogoro ingie kwenye ndoa yako ni kusaidiana katika maisha ya kiroho. Kwa mfano, nitoe mfano. Wangapi waliwahi kusoma kisa cha mke wa Hosea kwenye Biblia? Wangapi waliwahi kukisoma? Hebu tuseme kwa pamoja, alikuwa na sifa gani huyo mama? Kahaba mzinzi, eh? Sasa huyo mwanamke unaonaje kama angeoana na Samson, hiyo ndoa ingekaaje? Samson naye kahaba. Kwa hiyo Bwana kuna wakati anatupitanisha, anatupishanisha. We mpole kabisa, baba mnyenyekevu, anakuletea kamama kako juu ili ukasaidie kaingie mbinguni. Mlishawahi kuona zile ndoa wanakwazana, wanaongea wako mita 5, mita 10, alafu wanaanza kusogeleana. Nimekuona zamani, na mimi nimekuona zamani. Unajifanya muongeaje kama wewe unavyoongea. Ipo siku nitakutumbua, tumbua uone. Alafu wakati wao wanasogeleana. Ukitandika kofi moja anaenda kulilia mtaa wa pili. Ameniua. Na kwa tafiti zilizopo, mwanamke akipigwa ukaona analia, jua hajapigwa vizuri. Aliyepigwa vizuri hawezi kulia. Usishangae kuona uliomba kabisa, mwanaume mwenzangu, ulifunga na kuomba, Mungu niletee mwanamke smart ambaye atakuwa anatandika kakitanda, sofa zinatandikwa vizuri. Leo akakuletea mwanamke ambaye sebuleni ukiingia hakuna tofauti na zizi la ng'ombe. Nilisikia mama, niliona mama mmoja anasema, jamani jamani chanuo, anawahi kanisani, jamani chanuo, wanangu chanuo. Yaani hata chanuo halijulikani linaishi wapi. Ndipo watoto wanasema, mama subiria nikufuatie. Wanaenda kuleta mtoto aliyeleta meloana maji mpaka humu. Alafu mama anauliza, kwani umelitoa wapi chanuo? Si kwenye diaba la maji. Ndipo nasema hili ni pepo. No, amekuletea wewe uliye smart ili akusaidie, umsaidie aingie mbinguni. Ndio maana Mungu anatupishanisha. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya Mungu kuruhusu migogoro, tusaidiane ili tuingie mbinguni. Ndio maana ulipewa huyo mama mwenye kiburi, kabebe tu ni kamsalaba kako, fika nako Golgotha. Je, ulimpenda kwa sababu kila siku ni tabasamu, kila siku ni haleluya? Sasa ipo siku ya kukuvutia zipu tangu asubuhi mpaka jioni. Nauliza baba fulani, habari za leo? Kama unavyoniona. Kazi iliendaje? Kama siku zote. Leo tutakula nini? Kilichopikwa. Yaani shortcut, shortcut, shortcut. Migogoro inaingia, mnasuguana, baadaye mnasema tumtafute Bwana atusaidie. Sababu ya tano na ya mwisho, migogoro ipo kwa ajili ya kuondoa kujikweza katika familia. Kuondoa kujikweza katika familia. Hasa type ya hawa mama hawa mnaowaona, sio hawa wale mnaowaona kule. Mungu asipoweka speed governor kwenye ndoa zao, huwa wanajisahau. Ni wepesi kutangaza kwa wanawake wenzao, mwenzenu mnaponiona hapa, baba hafurukuti, mshahara wote hapa. Sasa Mungu asipoleta speed governor, unaweza ukajikweza. Mwenzenu nikikohoa tu vitenge viko hapo. Kwa inabidi Mungu aingize kamgogoro ili usijikweze. Usijikweze. Hivi unajua kuna wanandoa tunaishi pamoja, lakini uwepo wa baba na kutokuwepo vyote ni sawa. Mnaishi uwepo wa mama na kutokuwepo ni sawa. Mama anasafiri mwezi mzima hawezi kutumiwa hata message ya kwamba tumekumisi, maana kuwepo na kutokuwepo kunalingana. Ngojeni niwaambie, kama kuna kitu kinawinda familia za Kisabato leo ni kwenye ndoa. Kuna watu wananielewa kabisa waliokaa hapa. Kama kuna kitu ambacho ni mtego mkubwa kwa familia za Kiadventista leo ni kwenye ndoa. Ndoa. Kwa hiyo muwe na kiasi na kukesha. Ombeni. Ukimwona mwenzako anaenda vingine, elewa huyo sio adui yako, adui yako ni ibilisi. Kuna watu wanapenda sana kuchochea kuni za ugomvi. Unamuomba msamaha kabisa, basi ameisha, sijakuelewa, nipe siku mbili nitakusamehe. Ugomvi. Usichochee rafiki. Ukiambiwa yameisha, naomba msamaha, sema nimekusamehe. Bwana asifiwe sana. Acheni kuchochea ugomvi. Acheni. Niliona baba mmoja ambaye mpaka aliacha kanisa kwa sababu ya uchochezi wa mke wake. Anarudi, alikuwa ni mfanyabiashara. Akirudi amepoteza hela, kuna kuibiwa kwenye biashara, sio kila siku utapata faida. Anamwambia mama, leo mzigo huu umenipiga hasara. Mama anamwambia, wadanganye wajinga, piga hasara.
Umehonga? Baba anasema sijahonga, mimi nimekula hasara. Umehonga. Kuna watu akikuchochea mpaka unaweza ukaungama dhambi ambayo haujaitenda. Usiruhusu kuwa mkaa unaochochea ugomvi kwenye ndoa zako. Tafuta sehemu ya kupoza, zima, usiweke kuni juu ya kuni. Mtumainini Bwana. Hivi ninavyoongea kuna watu wananielewa. Tangu wameoana hawajawahi kupata raha ya kukaa pamoja mume na mke wakazungumza. Mkikaa pamoja dakika mbili, ndio maana nimefanya utafiti kwenye kazi hizi za kichungaji. Wanaume wengi hawataki kukaa muda mwingi na wake zao. Maana ukikaa naye tu dakika 15 lazima ugomvi uingie. Kwa kila mmoja mkipiga story mbili tatu ameshaondoka. Hataki, wanakaa kwa namna wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Unapitia changamoto kama hizo, dhoruba kama hizo, migogoro kwenye familia haiishi, magomvi kila leo, dumu kumtumainia Bwana. Usimwache. Wengine wanasema nitakuja nioe mke mwingine, nitakuja niolewe kwingine. Sikia, unafukuza mama kwa sababu ya kiburi, unaoa kachawi. Unaenda kulala kana kuachia mbwa kenyewe kanapana ungo. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.